Wananchi, jukumu letu wananchi, jukumu letu watoto wa Butiama, wajukuu wa baba wa taifa na ndugu zake, jukumu letu katika kuendeleza urithi mzuri wa baba wa taifa aliyesema tuwe watu tusiokubali ujinga hata kama unatokea Ikulu. Wajibu wetu kwa sasa ni kubadilisha katiba hii, kubadilisha katiba hii ili kuondoa huu urais wa kifalme. Urais wa kifalme ndio umewatengeneza hawa wanaouza nchi yetu. Baba wa taifa alitengeneza Ikulu ambayo ilikuwa inahitaji mtu wa uadilifu wa aina yake yeye mwenyewe. Ameondoka, waliomfuata hakuna hata mmoja hata anayemkaribia. Hatuwezi tukategemea utakatifu wa mtu binafsi. Tunatakiwa kutegemea uimara wa katiba. Katiba yetu inatakiwa iseme, rais ukileta mambo ya kijinga ukiwa Ikulu tutakushughulikia. Baba wa taifa alisema rais wa Ikulu awe mwadilifu, lakini akaweka ulinzi wa kutokumgusa kwa chochote kile. Tunatakiwa tuachane na huo urithi wa kutengeneza nusu Mungu Ikulu. Tukifanya hivyo, kwa maoni yangu, wananchi wa Butiama, tutakuwa tumemheshimu huyu mzee wa hapa kwetu, tutakuwa tumemheshimu huyu mtoto wa Butiama, tutakuwa tumemheshimu baba wa taifa. Kwa hiyo haya ndio ya kwangu, ndugu zangu. Tujitahidi, tupambane, tupate katiba mpya, katiba mpya kwa ajili ya kuweka misingi mipya ya kuendeleza na kuongoza nchi hii itakayohakikisha kwamba kila mtu anawajibika, kusiwe na watu ambao hawagusiki. Wasiogusika ndio wanakuwa majambazi, ambao hawagusiki ndio wanakuwa wevi, wanageuza Ikulu ya baba wa taifa kuwa pango la walanguzi. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.